Baba Levo anaonekana ni moja kati ya watu ambao wanatamani sana hii bifu ya Alikiba na Diamond Platnumz iendelee siku zote. Yaani inapokuja kwenye swala zima la bifu, basi iwe Alikiba versus Diamond Platnumz au Diamond Platnumz versus Alikiba, na isiwe sijui msanii mwingine versus Diamond Platnumz. Kwa upande wa Baba Levo, yeye anasema kwamba huwa hapendi kabisa hili swala, na kama anaona kama vile sio fair, kwa sababu wasanii wengi ambao wanashindanishwa na Diamond Platnumz hawana sifa za kushindana na Diamond Platnumz, ila kwa upande wa Alikiba ni sawa kabisa kushindana na Diamond Platnumz. Sasa Baba Levo kupitia Instagram account yake ameshare comment mbalimbali ambazo yeye kwa upande wake anasema kwamba hiki ambacho kinaendelea kati ya Alikiba na Diamond Platnumz ni kitu sahihi. Yes. Kwanza amegusia issue ya Diamond Platnumz kusema kwamba amuulize Amina, Alikiba amuulize Amina kwamba pengine ashai kudate naye. Obvious hajakuwa open sana. Na Baba Levo ameandika kwamba nimeongea na Amina akasema kweli bana, afu akaweka emoji za kucheka. Afu kwenye comment hapa chini akaandika kwamba Lukuga mtu wa hovyo sana. Kwenye post ya pili Baba Levo akaposti, kwenye picha pale inaandikwa, ameandika maneno haya hapa: pumba zote pembeni, sasa ni vita ya mchele, Lukuga versus Kisauti. Alafu kwenye caption akawa ameandika nilisema kuna pumba na mchele nikaonekana nina chuki. Haya sasa vita ipo uwanjani, niitieni wale vijana wenu waingize mguu. Hapa akimaanisha kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa sasa ndicho ambacho kinastahili. So waiteni wale vijana kina Harmonize hapa, Rayvanny na wengine kibao, waje waingize mguu kwenye hii bifu, ndipo ambapo watapima ukubwa wao. Niambie wewe una comment gani juu ya kauli hizi za Baba Levo?